Kijamii mwanamke ana picha tofauti, lakini mwanamke ni nani? Sisi ni Wakristo, mimi Mkristo, naamini kwenye Mungu, si ndio? Naamini mwanamke ni hitimisho au kamilisho la uumbaji wa Mungu. Sasa nikisema hivyo na maana gani? Maana yake Mungu aliona kabisa kwamba dunia isingeweza kukamilika bila mwanamke. Sasa sijui kama wanawake wengi mnafahamu hicho kitu. Nafikiri hiyo ndio shida. Sijui kama mnafahamu nyinyi ndio kamilisho la nini? La dunia.
Na dunia.
Wakati Mungu anaumba, kamaliza ya uumbaji wake, akamweka Adam, akaangalia akaona bado haitoshi, akasema kuna kitu kinafanya nini? Kina miss. Simeelewa? Ni kama hii keki hapa, afu ingekuwa kuna kipande hakipo, kuna gap, kuna shida. Kwa hiyo mwanamke akawekwa kama nini? Kamilisho. Sasa kwa bahati mbaya jamani, tena sasa kwenye nchi zinazoendelea au kwa Afrika zaidi, mwanamke anaonekana yeye ndio tatizo au yeye ndio kama niseme weak, yani yeye ndio kitu dhaifu. Na kwa bahati mbaya zaidi sisi Wakristo tunahusika kwenye hilo, maana tumeenda mpaka tukatafsiri kwenye Biblia kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu, wakati Biblia haikuwa na maana hiyo, maana haikuwa hiyo ilivyoandikwa ya kwanza, haimaanishi kiumbe ni dhaifu. Kwa hiyo na sisi tumeendeleza, tunaendelea kuprint Biblia, tunasema mwanamke ni kiumbe dhaifu. Ni ushetani, ni upumbavu, ni ujinga, na ni kitu ambacho nyinyi mnaaminishwa kama nyinyi ni dhaifu. Swali niwaulize nyewe, ina maana Mungu alimuumba Adam, akaangalia kuna vitu havijakamilika, akaamua muumbe kiumbe dhaifu? Does that make sense kwenu nyinyi? Kweli yule mtu anamaliza kuumba alafu anasema sasa nikamilishe hichi kitu na huyu dhaifu. Ina make sense kichwani kwenu? It doesn't. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba jamii kuna vitu vingi imevipotosha, imevikosea vya mwanamke. Ndio maana mwanamke leo anahangaika, anapata tabu, anapata shida. Sio masingle mother, sio watoto, sio wasichana, sio mateenager. Anayepata shida ni nani? Mwanamke. Sasa tukumbuke kitu kimoja. Katika ujenzi kuna uharibifu. Kuna Mungu, kuna shetani, kuna negative, kuna positive. Mimi leo hii nikitaka kuharibu family sorry, au kizazi au familia, nitaharibu zaidi yule ambaye anafanya nini, anakuwa yuko kwenye source. Si unanielewa? Kwenye source, source ya nini? Naanza na mama, mama ndo anapokea mtoto, si ndio? Nikianza kumharibu yeye tayari naanza kumharibu yule mtoto. Movie linaanza hapo. Mtoto anazaliwa, nani anaelea mtoto? Huku kwetu nani? Kwa hiyo nikianza kumharibu yule mama, nimemharibu. There you go. Kwa hiyo vizazi vyetu vinaharibika kwa sababu mwanamke anakosa kufahamu nafasi yake kama yeye ni hitimisho, yani yeye ndio ilikuwa ndo yani pisi ya puzzle ya mwisho. Sasa jamii yetu imewalea sana nyinyi dada zetu, mama zetu, kama nyinyi ndio wadhaifu, nyinyi ndio yani nyinyi ndio mnatakiwa mtuhudumie sisi. Lakini kiuhalisia kikweli, Mungu alitengeneza mfumo wa mwanaume kuwahudumia wanawake kwa uongozi na kuwafundisha na kuwa wao wawe mfano kwa wanawake. Lakini dunia sasa hivi haiko hivyo. Sasa nimalize kwa kusema hivi kwamba utakapofahamu kwamba wewe ulikuwa ndio hitimisho la mpango wa Mungu, maana yake hautatembea sasa kwa wasiwasi, kwa uoga. Hautatembea ukijiona wewe ni mnyonge, oh, mimi sina hichi, mimi ni mwanamke, sistahili hichi, au wanaume wanaweza, mimi siwezi, au huyu kwa sababu ni mwanaume kwa lazima nifanye hivyo, sifanye hivyo. Hapana, utatembea ukijua wewe ni nini? Ni hitimisho. Wewe ni hitimisho. Yaani Mungu aliona wewe ndio unakamilisha nini? Family. Kwa hiyo kwenye familia yako wewe una value kubwa sana, si ndio? Kwenye maisha yako wewe una value kwa sababu siku moja utatakiwa ukamilishe familia yako. Usijichukulie kidhaifu au kwamba wewe ni na haya yote labda niseme pia hayahusiani na elimu yako, hayahusiani na kabila yako, hayahusiani na mkoa uliotoka, hayahusiani na nchi unaotoka. Mwanamke namzungumzia mimi ndio aliumbwa na Mungu ambaye ni nyinyi wote hapa. Kwa hiyo msije mkafikiri yeye kwa sababu sina elimu kwa hiyo mimi sio ile hitimisho. Biblia ituambie ile hitimisho alikuwa ndio, yani kwamba Hawa alikuwa na degree. Imesema hivyo? Ilisema Hawa alikuwa amemaliza shule ya msingi? Ilisema Hawa alikuwa na PhD? Ilisema tu mwanamke.
Mwanamke.
Si mnanielewa jamani? Haijazungumza kitu chochote kuhusu elimu, kuhusu shule, kuhusu mkoa wala kabila. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke tayari nafasi umepewa, unayo. Si ndio jamani? Kwa hiyo siku hii mkiadhimisha siku yenu, Mfahamu kuwa mpango wa Mungu ulikuwa nyinyi muwe hitimisho. Yaani nyinyi ndio mlikuwa ndio mnakamilisha sasa family. Kwa hiyo wewe una nafasi kubwa na usikubali nafasi yako ikachukuliwa au ikaonekana kuwa ni ndogo au ikachukuliwa poa au ukanyanyasika ukateseka ukaonekana wewe ni kiumbe dhaifu. Wewe sio kiumbe dhaifu. Narudia tena, wewe sio kiumbe dhaifu. Mwanamke sio kiumbe dhaifu. Mungu haumbi vidhaifu. Sisi tumeelewana jamani? Kwa hiyo nimaliza kwa kusema hongereni, lakini mkumbuke aliyekuumba wewe ndo anayekujua, sio mimi, sio babako, sio mamako. Si unaelewa? Aliyekuumba ndo anakujua, sio babako, sio Yesu. Alipokuwa mdogo alipotezana na wazazi wake, wakamtafuta wewe, wakaja kumkuta yuko wapi? Yuko hekaluni, si ndio? Alikuwa na miaka mingapi? 12. 12, si ndio? Walivyokuja aliwaambiaje, mnakumbuka? Walivyokuwa wanamtafuta, sasa tumekutafuta sana, sijui ulienda wapi? Aliwajibuje? Jamani, hamna kusoma Biblia huko?
Hamjui kwamba niko kwenye kazi za baba yangu?
Kwa hiyo inamaanisha nini? Kwamba hata wazazi wetu wanaweza wasitu,
Jue
hata wazazi wetu wanaweza wasitu, kutokana na kile Mungu alichokiweka ndani yako. Daudi hakujulikana na ndugu zake wala wazazi wake, akaja kuwa shujaa.
Yusufu hivyo hivyo.
Hata Yusufu hivyo hivyo. Ila somehow sisi Tanzania tunapenda sana kila kitu baba na mama, baba na mama, baba na mama. Baba na mama hawakujui wewe. They don't know you, hawakujui. Anayekujua ni nani? Ambaye amesema wewe ni kiumbe wa kukamilisha familia. Haya. Jamani, nashukuru sana kwa ugeni rasmi huu.
Makofi, makofi kwa mgeni wetu rasmi. Tumkaribishe Madam Lovedot ambaye amekuwa anatupa masomo ya mapishi. Ni bonge moja la chef la Katara, ana testi zake, na hapa naomba nisisitize kwamba jamani, kila mtu duniani uko peke yako. Kwa hiyo unapofanya jambo lako, mtu asije akaingiza mikono yake na midomo yake kusema kwamba hicho hakifanyiki, kinafanyika hivi. Huyu mama anajua kupika na anajua kwa staili zake, kwa aina yake. Na wadada mlio testi vitu vyake mmeviona namna ambavyo viko vya moto, au sio? Madam, maneno machache kwa wadada ambao ndio wako kwenye steji ya kujitafutia maisha. Najua we ni mjasiriamali mkubwa, ni katara mkubwa, unafanya kazi na makampuni makubwa, umeamua kujitolea kuja kusaidia hapa, kuwapa ujuzi, of course tukishirikiana kwa maokoto ambayo bado lakini hebu waambie neno ambalo litawasaidia kwenye hii siku ya wanawake duniani. Hawa ni wadogo zetu ndio wanaenda. Mimi nilikuwa mfanyakazi wa ndani siku zote nawaambia, lakini leo hii ni mjasiriamali. Wewe kuna namna yako ulianza maisha, leo hii ni mjasiriamali katara, then wao ndio wanaenda kwenye kazi za ndani.
Okay.
Hebu ongea nao neno moja la kuwafariji, la kuwatia moyo na kuwapa nguvu.
Jamani, Wadada Center. Jamani, mimi kwanza naomba nimshukuru Mungu kwa kuruhusu tena sisi kuweza kuiona siku ya leo, kwa sababu kuna wanawake wenzetu wengi ambao leo hatupo nao, labda walitamani na wao kuwepo siku hii, hawakuwepo.